Baada ya kuwepo kwa sakata la kuvunjika ndoa ya msanii Stamina Shodo Bwenz, na hili linadhihirika dhahiri kwenye ngoma yake mpya ya Siwaze, alivyoelezea kwa kina jinsi gani alivyochoshwa na ndoa yake. MWIJAKU, msanii wa Bongo Movie na miongoni mwa watu mashuhuri mitandaoni, ameeleza ifuatayo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Dear brother Stamina Shodo Bwenz, uyapokee yote nitakayokuambia, hata kama hutoyapenda jaribu kuyaelewa. Nyakati nzuri na tamu zinazidi kupotea, wanaume bora na watundu wa mawazo na vitendo wanazidi kupotea. Tunazidi kuwa na idadi kubwa ya wanaume wadhaifu wanaolalamika na wanyonge wenye mbwembwe na sifa zisizo zao. Dear brothers, ukiachwa na mwanamke haina haja kutengeneza kauli mbiu za hakuna mwanamke bora siku hizi wala hakuna mapenzi ya dhati. Na kwenye social media, redio sio sehemu sahihi ya kueneza maneno ya kulaumu wanawake unapoachwa. Dear brothers, kama wanawake wanakusumbua kwenye mahusiano, ni muda mwafaka wa kujitenga, kujitathmini juu ya wanawake, na ni muda wa kutengeneza mianya kutafuta pesa. Ukiachwa kubali kuwa umeachwa kwa sababu za mwanamke, na tafuta mbinu nzuri ya kutibu moyo wako. Epukana na kulalamika kila uchwao kuwa wanawake hawana mapenzi yetu. Sisi vijana wa kiume tunapenda sana mipira iliyokufa, mitelemko, yani finished products. Tunawapenda wanawake wazuri, warembo, wenye swaga, ila hatujui urembo wao unatengenezwaje. Wapo wanawake ambao ni low profile, wanakabiliana na kila aina ya mazingira, ila hao huwa tunawaona ni washamba. Kwa mwanaume, kwa ubongo, kwa moyo kunaweza kukabiliana na changamoto za maisha, na moja kigezo kikubwa cha kuwa mwanaume ni kuwa na kifua kikubwa cha kutunza siri, kutolalamika na kuwa na ubongo kutafutia pesa. Wanawake watamu wapo wengi kila mahala, ila wanapatikana kwa njia ya sala na maombi, sababu hakuna mwanadamu aliyemwomba Mungu ampe mke mwema akapata majonzi na simanzi kwenye ndoa yake. Ndoa huanza na Mungu na huisha na Mungu. Mwombe Mungu akupe mke mwema na sio kutafuta dem bora kwa jicho lako na akili yako na kumwomba mke mwema kwa Mungu. Na ukiachwa na Slay Queen, kubali yaishe. Slay Queen atabaki kuwa Slay Queen na wala hagusi kabisa level wife material. Acha kulalamika. Man up my brother. Hii ni Elikunda TV na mimi ni Kateranya Voicemail.